Bila shaka uko vizuri mwana SnS. Hii hapa ni GPS ya tatu katika zile ndogo ndogo kabla ya kuangalia ile kubwa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na jopo langu hapa DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Serikali ya kijeshi ya BURKINA FASO imetangaza kuwa itaongeza utawala wa kijeshi kwa miaka mingine mitano. Msimamizi wa nchi hiyo kwa sasa ambaye ni Kapteni Ibrahim TRAORE pia ataruhusiwa kushiriki katika uchaguzi ujao wa rais, shirika la utangazaji linalomilikiwa na serikali limesema. Alipochukua madaraka kwa mapinduzi kabla ya miaka miwili iliyopita, Kapteni TRAORE aliahidi kurejesha serikali ya kiraia ifikapo tarehe 1 Julai mwaka huu. Lakini sasa BURKINA FASO imejiunga na jirani yake Mali katika kuongeza utawala wa kijeshi. Hatua hiyo ilitangazwa Jumamosi baada ya mkutano wa mashauriano ya kitaifa katika mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou. Katiba iliyorekebishwa iliyosainiwa na Kapteni TRAORE inasema kuwa kipindi kipya cha mpito cha miezi 60 kitaanza tarehe 2 Julai mwaka huu. Uchaguzi utakaomaliza kipindi cha mpito unaweza kuandaliwa kabla ya muda huu iwapo hali ya usalama itaruhusu. Shirika la habari la Reuters lilinukuu katiba hiyo ikisema. BURKINA FASO imekuwa ikitawaliwa na jeshi tangu Januari 2022 wakati Luteni Kanali Paul Henri Damiba aliponyakua madaraka kutoka kwa Rais Roch Kabore. Na yeye Damiba ndio hivyo amekaja kuchukuliwa pia na bwana TRAORE. Sasa mimi nilipoiona hii kwa haraka haraka, sijui kama ni sahihi, nikaona bwana TRAORE kama amenogewa, kwa sababu walisema Julai uchaguzi au nini, amani hajatulia vizuri. Ameona sio sahihi sasa hivi kurudisha utawala wa kiraia au nini hiki.
Ya BURKINA FASO kwa sasa hivi wana mambo mengi sana wanafanya. Mengi sana tunaona ya kiuchumi, wale jamaa wa kijeshi wanapambania mambo mengi sana. Kuna miradi kama hivyo, kuna miradi ya wanaangalia waweke umeme na nini, lakini pia walikuwa wanapambana, misaada mingi imepungua. Kwa hiyo wana mambo mengi sana wanapambania. Na unavyoingiza uchaguzi, uchaguzi ni kitu kingine, uchaguzi unahitaji pesa, pesa nyingi sana. Pengine kwa mimi naona pengine anaweza kawa ana point hapo, ana hoja kama kweli ni kiongozi wa kweli ambaye so far tunaona ni kiongozi wa kweli. Kwa hiyo mimi naona hapo ana hoja kuongeza muda huo wa kujenga nchi, lakini na tutaona sasa kwenye hichi kipindi, maana wao ndio wamechukua madaraka. Kama kweli they are good leaders, basi inabidi tuone kama kweli viongozi wao ni wazuri, itabidi tuone mabadiliko sasa kutoka vile vitu ambavyo tumekuwa tunaviona. Lakini so far tunaona wameanza, wamewatoa tunaona wameanza
Mabepari.
wamewatoa Wafaransa. Yes. Mbali na kuwatoa Wafaransa, wamekuja na, tunaona wamekuja na sera ngumu ngumu nyingi tu. Yaani hawataki kabisa mazoea. Kwa hiyo mimi naona kabisa kutakuwa kuna changes.
So far so good.
So far so good. Na uchaguzi mimi siku zote najua ni vitu ambavyo vinatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo I think wanaita kama alivyosema wanaandaa serikali ya mpito kwa muda huo wa miezi 60. Ina maana muda umeongezwa, itakuwa ni miaka 5 tena. Sasa baada ya hapa sisi kila mtu anahitaji muda. Sisi tutaangalia sasa Mr. TRAORE, wewe I mean Colonel TRAORE, sasa wewe sasa hivi ndo tunasema rais. Sasa je, serikali yako inafanya yale ambayo ni mazuri kwa wananchi, au na yeye atafuata ule ule mkondo wengine ambao waliingia baadaye wakabadilika, na tuendeleze tu ule ugonjwa wetu siku zote tunaosema wa Afrika kwamba sisi shida ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tutaona kama ni kiongozi wa kweli, tutaona. Kama ni kiongozi mbaya, tutaona baada ya miezi kupita. Na hata kama ikiisha, kama atagombea, bila shaka atakuwa ni yeye mwenyewe. Hapatakuwa na mwingine, kwa sababu huwa iko hivyo.
Sema atafaidi akae miaka 5 aje agombee tena.
Umri unaruhusu pia kijana.
Yeah, bado kijana.
Lakini sawa, tumeona kina Gaddafi mbona walikaa, lakini kina Gaddafi walileta mabadiliko. Kwa hiyo ndio hichi ninachokisemea, kama ni kweli na yeye inabidi alete mabadiliko. Na mabadiliko gani? Na maana rasilimali zao pale BURKINA FASO, kwa sababu Afrika nchi karibu zote zina rasilimali, ziweze kubadilisha. Labda take hadi Isma hapo na.
Mi hapa ina engo tatu za haraka. Kuna upande wa ECOWAS, kuna upande wa kulinganisha maamuzi aliyofanya na baadhi ya nchi nyingine, alafu nitawarudisha tena kwenye makala ambayo niliyatoa, je, demokrasia ni mfumo sahihi? Upande wa ECOWAS, nasubiri kuona ECOWAS watareact vipi, kwa sababu moja ya masharti ambayo yalikuwa ni magumu sana kutoka ECOWAS, kwamba walilazimisha hizi nchi kuanzia Niger, Mali na nani waitishe uchaguzi na kurudisha utawala wa kidemokrasia. Kwa hiyo nasubiri kuona je, wataitisha kikao na watawalazimisha au itakuwaje, lakini so far ECOWAS imebidi wao wapole baada ya ile hizi nchi kujitangaza kwamba zinajitoa ECOWAS. Nadhani ECOWAS ilibidi warudi nyuma, busara ikaanza kutumika zaidi. Kwa hiyo kwanza nasubiri sasa nione upande wa ECOWAS. Upande wa pili tulinganishe na nchi nyingine. Tunafahamu kwamba Netanyahu pia kafanya the same, kasitisha uchaguzi mpaka baada ya vita. Tunafahamu exactly no, kwa Netanyahu same thing.
Au Zelensky
Ukija kwa Zelensky same thing, alisitisha uchaguzi mpaka baada ya vita, and actually muda wake aliochaguliwa umeshaisha. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Russia wamesema sasa hivi Zelensky sio rais wa Ukraine kwa sababu muda wake umepita. Na viongozi wengi sana wa kivita wa baadhi ya nchi, kunapokuwa kuna baadhi ya vitu kama hivi huwa wanasitisha uchaguzi. Kwa hiyo nimetaka pia tulinganishe na wengine.
Kwamba sio muda mzuri wa kufanya uchaguzi.
Yes, nyingine. Sasa tunakuja sasa na hichi, mimi nasema katika vitu, katika mitego ya ambayo inaturudisha sana nyuma wa Afrika tulioletewa ni issue ambayo inaitwa demokrasia. Kwa sababu gani? Tunaambiwa kwamba lazima utawala wa kidemokrasia ndo, bila utawala wa kidemokrasia hakuna haki za binadamu, hakuna maendeleo, hakuna ABCD, hakuna vitu vingi. Issue inakuja hivi, kwa nani ambaye ana set hizi standard? Leo hii mimi na wewe tukisema kwamba hii mic nzuri, Sky ukasema bana hii mic sio nzuri, mimi nikasema ni nzuri. Ni kwa kiwango kipi ambacho tunapima mic ni nzuri au sio nzuri? Lazima kuwe kuna standard. Tukichukulia kiwango kwa standard zangu mimi nitakushinda kwa sababu mimi standard zangu zitatumika. Tukitumia standard zako wewe utanishinda kwa sababu. Kwa hiyo kwa kiwango gani? Nilitoa makala moja ambayo niliingia in details kabisa ambayo inaitwa Je, Demokrasia ni mfumo sahihi wa uongozi kwa Mwafrika? Tunaaminishwa kwamba bila demokrasia hatuwezi kuendelea. Bila demokrasia hakuna maendeleo. Nikatolea mifano mingine. Kwanza, Afrika kabla ya kuwa na mifumo ya kidemokrasia tulikuwa tunajiongoza vipi? Mifano iko pale, sio taka nirudie, mtu anaweza kaenda akaangalia. Tulikuwa tunajiongoza vizuri sana. Aya, nikaangalia kwamba duniani kuna mifumo mingine ambayo si ya kidemokrasia, kuna ya kifalme. Kuna nchi ambazo let's say kama Dubai. Dubai ni nchi ya kifalme, hakuna demokrasia. Wameendelea hawajaendelea? Jibu liko pale. Tukiingia Saudi Arabia ni mfumo wa kifalme. Je, wameendelea hawajaendelea? Tukiingia katika nchi zingine ambazo ni autocracy, let's say kama Roma. Roma hakuna demokrasia, ni mfumo ambao wanaongoza kidini. Kama watu wanavyofahamu, huwa wanakaa wanajadiliana, wanamchagua kiongozi, ni jopo la kukaa kuchagua. Kwa hiyo tunaona kuna nchi zingine ambazo hazina mfumo wa kidemokrasia lakini zina maendeleo mazuri sana, na kuna nchi ambazo zina mfumo wa kidemokrasia lakini hali yao ni... Kwa hiyo kuaminishwa sisi kwamba demokrasia ndio mfumo sahihi, nadhani sio. Alafu moja ya madhara ya demokrasia, mnatumia muda mwingi sana kubishana kati yenu. Budget iende hivi au isiende hivi, tuchukue kitu fulani, tusichukue kitu fulani, wenyewe kwa wenyewe, badala ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Ndio maana nchi ambazo let's say ni za kifalme au zina mfumo wa autocracy zinakuwa either zina maendeleo ya haraka, kama Dubai tulivyoona leo mfalme wa Dubai
Lakini Sma pia nchi ambazo zina demokrasia zipo zina maendeleo makubwa, Marekani kwa mfano. Kwa sababu maelezo yako inataka kuonyesha kwamba demokrasia sio njia nzuri ya maendeleo, which is wrong.
I say hapana, hapana, no, ndo maana hapa nyuma ukiwa
Yeah. Maana yangu ni kwamba zipo nchi nyingi zilizoendelea ambazo ziko kidemokrasia. Nyingi sana.
yes.
Maachana na Marekani tu. Many of them.
My point is ni kwamba kama nilivyosema kuna baadhi ya nchi zenye demokrasia na zimeendelea, na kuna baadhi ya nchi yes ambazo zina demokrasia hazijaendelea.
Na ni nyingi, ni nyingi.
My point is kwamba demokrasia sio mfumo pekee ambao unaweza kukupelekeni katika maendeleo.
Yeah.
Hiyo ndio point yangu.
Anything can be wrong, maana yake.
Anything can, yani kwamba kuna unajua Waswahili tunasema hivi, mchele mmoja upishi mbalimbali. Unaweza ukapika pilao, unaweza ukapika biriani, unaweza ukapika uji wa mchele. Kuna mifumo tofauti. Kwa hiyo Sisi tumeaminishwa kwamba demokrasia is the only solution kwa Waafrika.
Yani
Hiyo ndo kitu ambacho mimi ninapinga. Na nimetolea mifano kwamba kuna mifumo mingine ya kiuongozi yenye manufaa tofauti na demokrasia, na kuna mifumo mingine, na katika hata ndani ya nchi ambazo ziko kidemokrasia kuna ambazo zimepata maendeleo chini ya demokrasia na kuna ambazo hazijapata maendeleo chini ya demokrasia. Issue yangu mimi ni kwamba tusiaminishwe kwamba demokrasia is the only way. My point ambalo msimamo wangu mimi sasa, mtu ukiniuliza kwamba umeongelea kuna mifumo mingi ya uongozi, mfumo gani ndo muhimu? Mimi nasema sio mfumo, ni kiongozi. Kiongozi ndo kila kitu, haijalishi aina ya mfumo iliyoko. Kuna nchi ambazo zina kiongozi mzuri, ziko chini ya ufalme na zimeendelea. Kuna nchi ambazo zina kiongozi mbaya na ziko chini ya ufalme, hali yao ni mbaya. Tuna nchi ambazo ziko chini ya demokrasia na zina kiongozi mzuri na wakaendelea, na tuna nchi ambazo ziko chini ya demokrasia na wana viongozi wabaya na hawajaendelea. So yote tisa, aina ya kiongozi ndo will determine mutaendelea au hamtoendelea. Kuna nchi ambazo zinasemekana zina mifumo ya kidemokrasia lakini they do not implement, hawatekelezi hiyo demokrasia kwa sababu nani bora kabisa explanation.
Actually ni nchi nyingi za Kiafrika ziko hivyo.
Yes, inasemekana tuko kwenye demokrasia lakini hawaimplement.
Yeah.
Umeona?
Hakuna freedom of speech na nini.
Yani description bora kabisa ambayo mimi naipenda ya demokrasia ni aliyoitoa George Washington.
Yeah.
Anasema hivi, is a government of the people, by the people, for the people.
For the yeah.
That is democracy. Show me, nionyeshe nchi ambayo kweli imeundwa na wananchi kwa ajili ya wananchi na inaendeshwa na wananchi. Hiyo Marekani ulioitaja, ukiingia kwenye misingi hiyo haipo, kwa sababu inaongozwa na the elite, the military industrial complex, pamoja na kuna complex nyingine ambayo niligusia lakini mara nyingi sana ambayo tuiongelea, ambayo ni medical industrial complex nyingine ambayo which is also very big. Kwa hiyo ukija ukiangalia description, is it a government by the people, for the people, by the people? Is it that? Ukija ukiangalia utakujikuta kwamba demokrasia nyingi sana haziko hivyo. Kwa hiyo my point is, tukirudi kwenye hili swala, kama ni kiongozi kama alivyosema, kama TRAORE ni kiongozi sahihi, tukamwona ndani ya miongozi meta, mimi I don't care iwe ni uongozi wa kijeshi, uwe ni wa kifalme, uwe ni aina yoyote, as long as ni kiongozi ambaye anaipeleka nchi yake. Na mfano bora ambao nishai kutolea na ninamalizia kwa mfano huo ni Khalifa wa bin Zayed wa Dubai. Wakati alikaa na viongozi wenzake, kwa sababu Dubai ni nchi Imarat ni nchi tatu, Dubai, Sharjah pamoja na Al Ain. Akakaa nao akamwambia, jamani, tuungane tufanye maendeleo. Wakakubaliana, wakatengeneza, wakampa yeye uongozi na akaichukua Dubai 1970. Nairobi was way better, ilikuwa ina maendeleo kushinda Dubai, ilikuwa ni jangwa tupu, ila kwa uongozi wake na hekima zake na busara zake kaichukua. Sasa hivi Dubai tunajua jinsi ilivyo na tuna.
Mpaka Marekani akienda anashangaa, hii Dubai.
Kwa hiyo kiongozi is everything.
Yeah.
I don't care mfumo gani ambao upo.
Okay. Ali, ulikuwa na cha kuongeza hapo?
nilikuwa nataka kuongeza lakini nikaona baadaye amemodify, ila ngoja niongee. Unajua 50-50 autonomy, yani autocratic government ambayo ni serikali ya yani ile kunakuwa kuna mtu mmoja the center, kama vile autocratic inaweza ikawa ya kifalme, inaweza ikawa isiyo ya kifalme.
Ya kifalme au?
Ni serikali ambayo madaraka yako centered kwa mtu mmoja. For instance, ukienda Russia, ukienda China, kwamba madaraka makubwa yanakuwa nao ni rais, lakini ukija kwa wafalme sasa na wenyewe ni autocratic. Sasa point mimi ninataka niseme ndo kaimalizia kwamba issue sio aina ya mtu, kwa sababu kuna sio aina ya mfumo, ni mtu.
Sio aina, sio mfumo, ni mtu.
Mkiwa mna kiongozi mzuri alafu mnasema amalize baada ya miaka 5 10 aondoke, ina maana ni mbaya. Je, huyu anakuja atakuwa ni mzuri? Ukasema kwani Marekani wao vipi? Nikasema hata Marekani wenyewe ukijaribu kuangalia wale washaendelea zamani. Zamani sana wenyewe wenzetu washaendelea. Haya. Ukiangalia yani wenzetu wanatuletea democracy si kama wanaitumia the tool ya kuweka viongozi wao, vibaraka wao, mapuppet.
Kwa sababu wanajua baada ya muda watabadilisha, baada ya muda watabadilisha. Lakini hii autocratic government kuna sehemu imesaidia, kama vile tunaona Libya, Gaddafi alivyoingia alibadilisha, lakini tunaona China, Xi Jinping ana modify kila siku ana modify, lakini tunaona mabadiliko tunayaona China wana maendeleo. No, nadhani Xi Jinping akitoka Mao Zedong, umeona, anafuatia Xi Jinping, yani kiongozi ambaye amefanya makubwa. Lakini mbali na hapo tuna serikali ni nyingi, kuna Modi wa India ambaye sasa hivi ukiangalia Modi anapingwa sana.
India
Anapingwa ni kwa mfano kwenye uchaguzi Russia waliliko wakasema kwamba kuna figisu zinafanyika, Marekani anafanya figisu Modi ili asipite.
dhidi ya
Sababu India wenyewe wanatumia kama ndo watu waliposema sema aina za serikali, wenyewe wanatumia prime minister. Yani mnachagua wabunge, inaitwa representative democracy. Yani mnachagua wabunge, mkishachagua wabunge, wale wabunge ndio watachagua mkuu wa nchi, ambaye mkuu wa nchi ni nani? Ni waziri mkuu. Kwa hiyo inaenda kwa mfumo huo. Yani issue ni mtu, kiongozi gani mnaye, basi.
na kuongezea kwenye hilo, na moja ya majanga ya demokrasia, mnapokuwa mna kiongozi mzuri, kwa vile mmeweka terms kwamba akimaliza miaka 5 au 10 aondoke, ni hasara kwenu. Kwa hiyo iwapo inatokea nchi imepata kiongozi mzuri ambaye anafanya maendeleo, kutokana na huo mfumo unatakiwa atoke, nadhani ni hasara kwa nchi. Naamini kwamba iwapo inatokea nchi ikapata kiongozi mzuri, wanatakiwa mpe mtu. Na hii naomba nigusie tu kidogo, lakini yani maoni yangu binafsi kwamba kwa Zanzibar nadhani wamepata bonge moja ya kiongozi Mwinyi. Na ingekuwa mimi binafsi au naweza nikawashauri hata uchaguzi na ukute, wangemwacha jamaa hiyo hela watakazotumia kwenye uchaguzi wazichukue wampe aendelee mambo ya maendeleo, kwa sababu Zanzibar ni kadogo. Hiyo hela yote ya gharama ya kampeni na nini, anaweza akajenga barabara, anaweza akatengeneza shule, lakini wamepata bonge.
Lakini lazima uchaguzi ufanyike.
Ndo hicho, ndo mifumo sasa, ndo mifumo.
Anasema sasa ifanyike amendment kwamba
Yeah.
Lakini ingekuwa mimi
kiongozi mzuri, kwa nini a step down?
Hamna, haiwezekani.
bonge, yes, ya, ndo nasema ndo mifumo ambayo tumeletewa.
Hiyo watu wataandamana sasa. Yeah.
Lakini mfano wa kiongozi ambaye ni bonge moja ya kiongozi, mimi namkubali na ninaona kabisa ataifikisha mbali, nadhani Mwinyi anafanya kazi nzuri. Na ingekuwa amri yangu mimi, au naweza nikakaa na Wazanzibari, ile gharama zenu za uchaguzi zichukueni milioni mia ngapi, mpeni, mwambie hebu tufanyie, atajenga shule, atajenga barabara, alafu mpeni muda afanye kazi. Kwa hiyo moja ya madhara ya demokrasia ni kwamba mnapopata kiongozi mzuri analazimika kuondoka kwa sababu ya mifumo.
Nataka nikuachie quiz mwana SnS, ama nikwambie tu. Je, unamfahamu rais wa India? Eh? Ushamuona?
Yeah.
Ndio ujue kwamba Modi ni powerful sana. Yeye ni waziri mkuu tu, lakini rais anaitwa Draupadi Murmu na ni mwanamke ambaye ni rais wa 15 ambaye alianza kazi yake tarehe 25 Julai 2022, na actually alikuja Tanzania.
Mwanamke ni mwanamke mweusi. Wale wanakuwa ni ceremonial leaders.
Yeah.
Hata Israeli unajua na rais
Yes.
Yeah, wanakuwa tu ni maceremonial, lakini mkuu wa serikali ndo wanakuwa
Ujerumani wana rais pia. It's very strange. Nadhani siku moja tutakuja tuwa brush kidogo na SnS how nchi waziri mkuu ndio yuko powerful kuliko rais, na rais yupo lakini waziri mkuu ndio ambaye anatajwa zaidi.
ni wanasema ceremonial leader, yani kiongozi, yani nembo ya nchi,
Anataja.
Yeah.
kama ilivyokuwa kwa Queen wa Uingereza kwamba ni nembo ya nchi, lakini mkuu wa serikali
Yeah, lakini queen yuko big sana.
king, I mean kwa sasa hivi king.
Yes.
Yaani ufalme, yani tofauti na hawa ceremonial presidents hawanaga nguvu kabisa.
Yes.
Ila
Monarchy
Eh?
kwa
ziko aina mbili.
Yeah.
Kuna monarchy ambayo let's say kama ya Saudia au nchi za Kiarabuni,
Yeah.
king ni moja kwa moja.
king ndo kila kitu A to Z.
Yes. Hata kiserikali.
Yes, lakini kuna diplomatic monarchy ambayo ndo kama ambayo ni hybrid kama ya Uingereza, anakuwepo mfalme au malkia, lakini pia serikali inaongozwa kidemokrasia ya election.
Hata kiserikali. Yeah. Ina nguvu
Umeona? Japokuwa yupo lakini anakuwa zaidi hana hainterfere kwenye day to day nani, lakini bado kuna vitu lazima viende
chini ya carpet.
Yuko
kwake vipi.
Yeah,
powerful.
Yes.
Yeah.
ila chini ya carpet ya kwa Uingereza kusema kweli bado king ana nguvu.
Yeah.
Hata mkuu wa majeshi ni king, sio?
Ana nguvu sana. Nguvu sana.
Yes.
Mkuu wa majeshi ni king.
Yeah.
Kwa hiyo yani
Na Sunak, waziri mkuu Huwezi ukaitisha vita, huwezi ukafanya nini, hata kuingia kwako lazima aende kwa rais,
Hauwezi. Yaani
Yeah, kwa mfalme.
kwa mfalme
kweli.
Yeah.
atie saini. Even though kuna ka process kingine, iwapo atagoma kutia saini inakuwaje?
Yeah.
Unaweza kalazimishwa Kigoma, inarudi kwenye inarudi kule.
Usisahau kila wiki king nanili waziri mkuu anatakiwa aende kwa king.
Pewa briefing.
Yaani kila wiki.
No, yeah.
Na hii mifumo kama ambao hawajapata, wakiingia SNS kwenye playlist zetu, wataingia kwenye Fuse X-Files.
Lazima tuwe briefing. Yeah.
Nimeelesha hii mifumo yote, aina ya mifumo yote ya kiuongozi kwenye ile makala ambayo inaitwa je, demokrasia ndo mfumo sahihi wa uongozi kwa Afrika. Kwa hiyo nimeieleza yote in details kwa mifano na kila kitu.
Okay.
Wakipata nafasi wanaweza wakaingia pale, lakini kama ulivyosema, siku naweza tukatafuta nafasi tukaiongea tena.
Tunaelewesha.
Yes.
Lakini yote kwa yote hawa marais hawa hawana nguvu kabisa. Kama urais wa India, yeah, yani hawana nguvu
Katika mifumo hii, yes.
Ceremony.
kabisa. Bora hata wafalme. Mwana SNS, asante kwa kuwa nasi kwenye GPS hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Sma pamoja na Ali Masubi. Tunakuja katika ile kubwa ya wiki ambayo sasa tuna history kidogo, tunarudi nyuma na vitu kama hivyo. Endelea kuwa nasi, hii ni GPS.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you